يا مسبل الستر يا من حكمك العدل ساري.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana katika kipindi chetu hichi cha masomo ya ziada katika chaneli yetu ya Nour Almustafa, na leo tupo katika na somo la geography katika level ya darasa la sita ama standard 6, na katika somo letu la leo tutazungumzia kuhusiana na mada inayoitwa topographical map and photograph. Topographical map and photograph. And photograph. First, you have to understand what is a photographical map. Photographical map is the type of topographical map is the type of photograph. Sorry. Okay, topographical map. Topographical map is the types of map. Is the type of map which show physical features on the earth's surface. Ni aina ya map, tunapozungumzia photographic map, ni aina ya map ambayo inaonyesha zile physical features katika earth surfaces. Physical features such as mountains, river, kuna river, lakes, road, cities, kwa all features ambazo tunaziona katika earth surface ikiwemo majengo, barabara, milima, maziwa, mito, yote ambayo yanaonyeshwa katika mapu hiyo ndio tunaita topographical maps. Lakini pia tuangalie katika nini? Photography. Photography hiyo tunapokuja kwenye photograph, photograph hii just is a picture obtained with the help of a camera. Kwamba tunapozungumzia photography hiyo kwamba is a picture, ni ile picha ambayo inapatikana kwa msaada wa kamera, kwamba unachukua kamera yako na unapiga picha, unapata ile object ambayo imekusudia katika kuichukua kwenye picha hiyo, ndio tunaita nini? Ni photography. Lakini pia photography hii hapa imegaika katika sehemu tatu, kwamba zipo aina tatu za photography. Aina ya kwanza tunaita ni ground level, ground photograph. Aina ya pili tunaita ni oblique photograph, na aina ya tatu tunaita ni aerial photograph. Kwa tunazo aina zetu tatu hizi za photograph. Aina ya kwanza ni ground photograph, kwamba ni picha ambazo these are taken on a ground level, kwamba ni picha ambazo zinachukuliwa katika level ya ground. Kwa mtu yani inakuwa kamera ina lie horizontal to the object. For example, kwamba hii ndo kamera yetu hapa na hii ndio object ambayo tunaichukua. Sorry, hii ndio object. Kwa kamera italai horizontally na ile object, kwamba hii ndio mwangaza wa kamera, kwa utakuwa unaenda horizontally na object ambayo tumeikusudia. Kwa hizi ndio tunazita ni nini? Ground photograph. Zile ni picha ambazo zinachukuliwa katika level ya ground. Tunaelewa. Kwa lakini tunapokuja kwenye oblique photograph, kwamba these are photograph taken in a high angle, kwamba hizi zinakuwa katika high angle. Tunajalia kwamba hii ndio Object ambayo tunataka kuichukua. Sasa hapa ndo tunakuwa ni kamera. Tunajali kwa oblique inachukua katika high angle. Kwa light of a camera kwamba ina stand katika high angle, inachukua angle of the object. Kwa hiyo tunaziita ni nini? Oblique photograph. Are the type of photograph ambazo zinakuwa taken in a high angle. Lakini tunapokuja katika aerial photograph, tunapokuja kwenye aerial photograph, these are type of photograph that taken in high elevated position, katika elevated position, kwamba tunapochukua zinakuwa zipo katika sehemu za juu, na hizi siku zote katika aerial photograph zina lie vertically to the object, kwamba kamera inakuwa ipo juu lakini objective inakuwa chini, so zinakuwa ina lie vertical to the object. Kwa mfano tunajalia hii ndio objective yetu, ndio object yetu. So hapa ndio inakaa kamera, kwa inachukua katika kwa njia hii. Kwa unaikuta kamera imelai vertically to the object. Hii ni kamera na hii ni object, kwa inakuwa ina lie vertically na object. So baada ya kujua kwamba maana ya topographical map, lakini pia kujua maana ya photography na kujua type za photography, pia tunatakiwa tujue tofauti kati ya photograph na map, tofauti kati ya topographical map pamoja na photographs. Tofauti ya kwanza kati ya topographical map na photograph maps, topographical maps zizo kwa kawaida zinakuwa ni selective. Moja kati ya tofauti ya kwamba topographical maps zinakuwa ni selective, lakini photograph zinakuwa ni non-selective. Kwamba kwa nini ziwe selective topographical map? Kwamba zina include zile information ambazo zinakuwa needed katika ile map ambayo inakuwa drawn, kwamba tunahitaji kuonesha majengo, barabara, miti, mimea. Kwa taarifa ambazo zitakuwemo katika map ni zile ambazo zinahitajika kuoneshwa katika map. Lakini unapochukua photograph, hiyo inachukua kila kitu ambacho kipo katika mazingira yale pale, kwamba kinachukua kila kitu kilichopo. Kwa lakini tofauti ya pili, tunapo they have topographical map zinakuwa zina key ambayo inatumia symbols and sign ku represent features. Kwamba unataka kujua kitu katika map lazima uangalie key symbols ambazo zimetumika. Hatuoneshi real objective, lakini tunaangalia zile symbols na sign ambazo zimetumika katika kuonesha nini ramani ile pale. Kwa hiyo you have to go to the key. Lakini kwenye photograph kuko hakuna, yani kwamba haitumii symbols wala sign, isipokuwa ina show real object, kwamba kama unapiga ni gari unaiona gari moja kwa moja. Kama unapiga ni jengo, ni mtu, unamwona mtu huyo hapa. Kama unapiga ni jengo unaliona jengo hili hapa. Lakini katika topographical map kuko wanatumia symbols and sign to represent object. Lakini pia katika tofauti ya tatu kwamba topographical map they have fixed scale. Topographical map they have fixed scale, kwamba kipimo chake kinakuwa kiko fixed. Kwa kikisha iko kwamba ni moja, kwamba kipimo chake kisha iko ni moja ya half ya kilometers, kwamba 1 centimeter ina present 1.5 kilometers, 1.5 kilometers. Kwa hiyo hiyo ni unchangeable. Lakini katika photograph scale yake inakuwa ni alternative scale, kwamba it varies from four objects to, from foreground to background, kwamba tofauti ni kwamba katika kipimo katika photograph kinabadilika, yani kwamba unakuta zile object zilizopo katika mbele front ya picha, zile mbele ya ile picha zinaonekana kubwa, lakini kadiri unapoangalia nyuma ya photograph zinakuwa ndogo. Bimaana hii zinatofautiana. Kwa kipimo chake, scale yake ina varies from foreground to background, kwamba zina tofauti kutoka mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia katika tofauti iliyopo kwamba topographical map zinachukua muda mkubwa, they take long time to complete, kwamba Unapoandaa map kwamba ina take long time, inachukua muda mkubwa mpaka kukamilisha kuichora map. Lakini tofauti kwenye photograph ina take short time, kwamba ni kitendo chako cha kuchukua kamera na kupiga tu. Kwa hiyo tofauti ni kwamba hii inachukua muda mkubwa, hii inachukua photograph zinachukua muda mdogo. Lakini pia tofauti nyingine ambayo inajitokeza baina ya topographical map na photograph ni kwamba topographical map it is very expensive to make, kwamba unapotaka kuandaa photographical map inakuwa ni gharama sana, inahitaji vitu vingi, a lot of things to complete the map. Kwa hiyo kuiandaa pia ni gharama kuandaa, lakini tofauti ya photograph pia it is very cheap, kwamba taking a photograph is very cheap. Lakini pia tofauti nyingine ambayo inajitokeza katika photograph and topographical maps, ya kwanza nyingine topographical map ni kwamba it has a common directions while preparing a topographical map, kwamba lazima, yani unapoandaa topographical map lazima kwanza kuwe kuna common direction. Map zote lazima ziwe zinaonesha direction kama hii, kwamba kukujulisha kwamba huu upande wa huku ni north. Ukishaekewa rose kama hii hapa ambayo inaonesha north direction, so wewe itakuwa ni rahisi kujua kwamba huku ni east, huku ni west na huku ni south. Lakini tofauti ni kwamba katika photograph hakuna common direction, kwamba hiyo ni kitendo tu cha kupiga, haijalishi kuna umeelekea upande gani. Lakini kwenye map kunakuwa kuna hizi common directions. Kwa hizo ndo ambazo tulikuwa tunazungumzia kwa leo kuhusiana na topographical map. Mwanafunzi unatakiwa ufahamu topographical map, what is topographical map and photograph. Topographical map as tulivyozungumza pale kama unavyoona, lakini ujue na photograph, ujue na aina ya photographs, lakini pia ujue tofauti baina ya topographical map and photograph. Kwa hiyo na kutokana na hiyo, hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Tutaendelea tena katika kipindi kinachofuata. Asanteni.